Movie inaanza, Abi anamuuliza mchumba wake Maki, unaonaje hii design ya rangi yetu ya harusi? Maki anaziangalia na kumwambia, hizi ni rangi za kizee, sijazipenda. Je, ni hizi ulizokuwa nazo tu? Mchumba wangu aliniambia amekuja kwa designer mkubwa aliyebobea kwenye mambo haya, sijaona chochote. Ubobezi wako uko wapi? Sawa, nimekuelewa. Kuna subiri kwanza, hivi umenisikia nilivyosema sijazipenda hizi rangi? Baby, nini? Sijavutiwa na hizo rangi. Okay, sawa, kama idea yangu haijakuvutia, je, kuna rangi yoyote unayoipenda ungependa kushare idea nasi? Maki akacheka na kukaa vizuri na kumwambia, kwa hiyo unataka mimi ndo nifanye kazi yako, si ndio? Abi akashangaa, hapana saa, sikiliza, kama huwezi kufanya kazi yako kwa ufanisi, tutakwenda kwa madesigner wengine. Maki akanyanyuka akimwacha mchumbake Abi na designer wa harusi Kim hawaelewi tatizo ni nini. Abi akachoka akasema, ujue nini, kila kitu kwenye harusi hii kama kina mkosi. Kwa nini? Kwanza mama yake akakataa hii ndoa kwa sababu anahisi mimi sifai kuolewa na mwanae. Ona Mike anachokifanya sasa. Alipoingia kwenye gari akamuuliza tatizo ni nini? Akamwambia sijampenda designer, tutamtafuta designer mwingine. Sawa, Kim ndio designer ninayemtaka. Ni kweli, lakini ndoa inanihusu pia, na pia na maamuzi ya kuchagua designer. Lakini uliniambia unaamini chaguo langu, nilikwambia uko nyuma, lakini hii ni harusi, mawazo ya kila mtu ni muhimu, tutafute designer mwingine. Abi akawa analalamika na kuamua kuondoka bila kujua tatizo ni nini. Baadaye akaingia mamake Maki na kuangalia huku na huku na kusema, sio mbaya, ni ofisi nzuri ya wedding planner. Baada ya kukaa mamake Maki, Kim akamsalimia, ndipo na yeye akaamua kukaa. Akamuuliza, umesurprise eh? Kwa nini upo hapa? Niliona jinsi ulivyomwangalia Maisani. Akamwambia, ile siku uliyokuja nyumbani sitaki kulaumu kwa kumwangalia mwanangu, ila mwanangu siku zote anajua kuchagua. Hata alivyokuwa kijana mdogo, watu wengi walitamani familia Benson, wasichana wengi walijigonga kwake, mpaka familia za kimaskini. Na siku zote nilikuwa mkali, sikutaka mwanangu atutie aibu, ila nimekuja hapa kukutaka ujue nina imani na wewe ukiolewa na mwanangu. Kimu akashangaa na kumwambia, mwanao ana mchumba. Oh, achana na huo upuuzi, ninachojua mimi my son is very single. Why? Akamuuliza, kwa nini mimi na kitu gani cha pekee? Ukweli ni kwamba nimekuchagua wewe. Je, hiyo haitoshi? Kimu akasema, nashukuru sana kwa kunichagua mimi kuolewa na mwanao, ila kwa hilo itakuwa ngumu kwa sababu sihitaji kupoteza wateja wangu. Mwanao na mchumba wake tumeingia mkataba wa kibiashara. Mama yake akamwambia, nimekuelewa, ila ngoja nikupe muda wa kufikiria hilo. Ngoja nikwambie kitu, mwanangu yuko tayari muda wowote, siku yoyote, familia imekukubali. Fikiria juu ya hilo, umepata favor, nakupa muda ufikirie juu ya hilo. Akachukua mkoba wake na kuondoka zake. Baadaye Maki akarudi ofisini kwa Kimu na kumuuliza, kwa nini unafanya hivi? Nafanya nini? Huku akimsogelea Maki, sikiliza, nakuomba usifanye hivi. Kwa nini? Huwezi kudesign harusi yangu. Kwa nini? Kimu akamsogelea karibu, unataka ufanye nini? Kwani unahofia nini? Usifanye hivyo, ngoja nikupe utamu. Mwah. Mwah. Kumbe Maki alikuwa kwenye mawazo. Akaulizwa, Maki unafanya nini hapa? Kwa sababu sijakualika. Kumbe Maki bado yuko kwenye mawazo, akastuka. Una matatizo gani? Kwa nini unaogopa? Na wala sitomwambia mchumba wako. Mama yako hakunikubali. Kwa nini una hofu? Sikiliza, huwezi kusimamia harusi yangu. Kwa nini? Kwa sababu haitowezekana. Hivi unawezaje kudesign harusi ya ex wako? Hii ni kazi yangu. Kwa nini unaingilia shughuli yangu? Maki, nakuomba uondoke tafadhali. Naondoka, asante. Maki akanyanyuka na kuondoka zake. Mchumba wake Kimu akapiga simu, akapokea na kumwambia, hai, asante kwa kunipigia, nimejaribu kutafuta upatikani. Unaendeleaje lakini uko poa?
Mimi niko sawa.
Je, tunaweza kuonana? Samahani. Mpenzi wake akamkubalia baada ya kukaa kimya kwa muda. Baada ya mpenzi wake Kimu alipomwambia yuko tayari kwa ndoa, Kimu akatangulia kwenye lonji akawa anamsubiri mpenzi wake afike. Haikuchukua muda, mpenzi wake akawa anaingia. Kimu akatabasamu na kumsalimia hai, akaitika hai. Kimu akanyanyuka na kumkaribisha kiti, akakaa na mpenzi wake akakaa. Akamwambia, sijaagiza chochote kwa sababu nilitaka ufike kwanza. Je, nini ungependa nikuagizie? Usijali, nitaagiza baadaye. Kwa nini umeniita? Ndiyo, nimekuita kwa sababu nilikaa na kufikiria kwa kina. Mawazo yangu hayakuwa mazuri. Kila kitu ulichosema ulikuwa sahihi. Miezi 6 inatosha. Mchizi akamwangalia Kim. Kim akamwambia, nimekubali unioe. Oh baby, unanitania? Unamaanisha? Ndiyo. Akamwambia, iko wapi pete yangu? Mwamba akawa anajisachi mfukoni. Akamwambia, bahati mbaya sijaja nayo, ila kesho mapema asubuhi nitakuja kwako na nitakuvisha pete. Kim anatabasamu tu. Mwamba akampiga busu la mkono. Wakati huo Abi na Maki wanaingia huku wameshikana mkono. Abi alipowaona akawasalimia, hai, ni wewe? Kim akasimama Abi na kunyanyua mikono na kumsalimia. Maki anawashangaa. Abi akamuuliza Kim, huyu ni mpenzi wako? Mwamba akasimama, anaitwa Tola. Abi, huyu ni boyfriend wangu, ndiyo mchumba wangu, amekuja kunikubalia ni muoe.
Just a great joke. Marry me.
Wakacheka. Kweli kweli, hongera sana, na kumkumbatia Kim. Abi akamwambia, kwa nini tusikae pamoja tufurahie, kwa sababu sisi sote tunakwenda kufunga ndoa. Mpishi akaanza kwa mbwembwe kutengeneza madikodiko, wakawa wanakunywa vinywaji huku akimwangalia mpishi akiwaandalia msosi wa motomoto. Kisha ukaletwa mezani, wakawa wanakula huku mpishi akiendelea kutengeneza madikodiko. Abi Akamuuliza Kim, ni muda gani mpo kwenye mahusiano? Kim akamwangalia Tola na kusema miezi 6. Oh, safi. Tola akasema 6 beautiful months. Wakati wote Maki kauchuna hajaongea neno lolote na kuendelea kula na kunywa. Abi akasema napenda sana kuku. Wakacheka kwa pamoja. Maki peke yake kauchuna tu. Pisha akawa anaendelea kuwahudumia msosi wa motomoto. Abi akamwambia Maki, hawa watu wanapendana sana na uhakika hujawahi kuonana nao hapo kabla, ni baada ya kukutambulisha. Ni sawa baby? Maki akamwambia Abi, mimi na Kimu ukweli tulikuwa tunajuana kabla. Abi akamwangalia Kim kisha akamgeukia mchumba wake Maki, mnajuana kabla kivipi? Namaanisha mlijuanaje? Kim akawa anamkazia jicho Maki asiseme chochote. Tulikuwa wapenzi. Kila mmoja akashangaa. Kim chozi linataka kumtoka. Mlikuwa nani? Tola akamuuliza ni kweli anachosema? Abi akasema subiri kwanza. Kwa hiyo unataka ex girlfriend wako ndo andaye harusi yetu Maki? Ex ndiyo, pia tulioana. Abi akashangaa na kila mmoja akabaki ameduaa, huku Kim anatamani kulia. Abi haelewi. Kim akakumbuka alivyokataliwa na mama yake Maki wakati wapo vijana wadogo. Mama Maki anamuuliza yuko wapi huyo msichana? Umewezaje kufika huku Uswahilini? Ni wewe? Hebu njoo hapa. Kumbe ni wewe. Umewezaje kufunga ndoa na mwanangu? Ndoa ya kishenzi. Kwa nini unampiga mwanangu? Ndiyo unampiga kwa sababu mwanao hana adabu. Wewe unahisi tupo level sawa nyie? Umemlazimisha mwanangu mfunge ndoa. Hello, kama nikikuona tena huku Uswahilini nitakata kichwa chako, umenielewa? Namuita mwanasheria wangu aje avunje hii ndoa ya kipumbavu. Mnafikiri tupo level moja eh? Hakujiangalia au mpumbavu? Acheni kuparamia mashamba msiolima. Na wewe nikikuona tena huku utanijua mimi ni nani. Nikikuona tena mwanangu nitakuonyesha. Madam, mkanye mwanao na kuondoka zao. Kimu akasema ndoa ilivunjwa na hatukuwahi kuonana tena. Tola akachoka. Abi naye akawa elewa anachokisikia. Akamwambia umeoa na hujawahi kuniambia hata mara moja. Ilikuwa ndani ya wiki. Maki ni shetani, ni wiki tu. Mimi sijali. Maki huo ni ushetani. Hata ingekuwa siku moja nilistahili kujua. Maki akamwambia nisamee baby. Tola akamwangalia Kimu na kumwambia usiniambie huyu ndio baba wa mtoto wako. Abi akastuka. Ah, na Maki akastuka kujua kama ana mtoto. Kumbe una mtoto wangu. Kimu akamwangalia bila kumjibu chochote. Maki akawa anaona kama ndoto. Kumbe nyote mna mtoto. Abi akachanganyikiwa akasema haiwezekani. Akaamua kunyanyuka na kumwacha Maki, Kim na Tola wakiwa kila mmoja kwenye surprise. Maki naye ikabidi anyanyuke amfuate mchumba wake. Tola akamuuliza Kim, baba wa mtoto wako amerudi na umeshindwa kuniambia. Kim akawa hana la kujibu. Sasa nimejua kwa nini ulikataa. Usiseme hivyo, kwa sababu baba wa mtoto wako karudi mjini, hivyo unataka kumpatia nafasi nyingine. Jamani baby, usiseme hivyo. Sikuwa tayari na wala sikujua kama amesharudi. Tola akacheka. Kwa hiyo sasa uko tayari? Kwa nini? Oh, nafikiri kwa sababu kwa sasa una nafasi kwake. Ujue unitendei haki. Haki? Kim, na wewe unazungumzia haki? Kim, hivi unajua maana ya haki? Hebu niambie ni surprise gani ulionionyesha leo? Kim akashindwa la kuongea. Uliponikatalia niliumia. Umeniweka kwenye chaguo la pili. We sio chaguo la pili. Naomba nikuulize swali. Umekubali nikuoe kwa sababu unanipenda au kwa sababu umetambua huna nafasi kwake? Kim akakosa jibu. Tola akanyanyuka na kumwacha Kim peke yake kama alivyokuja. Kim kashaboronga bado kuyanywa tu. Wakiwa nyumbani, Abi na Maki, Abi anamwambia mchumba wake, yule mwanamke ana mtoto na wewe, nawezaje kushindana naye? Haya sio mashindano. Unajua nini? Sitojali, sitojali Maki. Haijalishi kama una mtoto na yule mwanamke, sitaki kumwona katika maisha yangu. Unatakiwa ukate mawasiliano naye. Kumbuka unazungumzia mtoto wangu, mtoto wangu wa kwanza, nawezaje kukata mawasiliano? Kwa hiyo uko tayari kunipoteza kwa sababu ya mtoto uliozaa na mwanamke mwingine? Mama akaingia ndani akauliza, kitu gani kinaendelea? Nasikia mikelele mpaka chumbani kwangu. Huwezi kupiga kelele kama hivyo my dear. Vizuri, ina maana wewe ndio unamruhusu mwanao kudesign ndoa yangu na ex wife wake? Ex wife ana mtoto naye. Akamuuliza ni mke gani anayezungumzia? Sinakuuliza mke gani huyo? Akamjibu Kimu ndo Muji na ana mtoto wangu. Mama akashangaa, najua nimekusurprise kwa sababu ulimchukia sana. Maki akaamua kuondoka chumbani. Mama akabaki anashangaa na kujiuliza, ina maana ndo yeye Mujisola? Kesho yake mama yake Maki akaenda mpaka ofisini kwa Kim, akaweka mkoba wake kwenye kiti na kumwambia, nilitamani kujua mengi kuhusu wewe. Ukiachana na ofisi kuwa kubwa ya design na classic makeup, sikuweza kujua kama tuliwahi kuonana kabla. Nimejifunza kumbe umezaa na mwanangu na ukaamua kumweka mbali na baba yake miaka yote hiyo. Kwa hiyo hauna haki. Nina haki zote. Kama mama mwenye akili, nina haki ya kumweka mbali na makatili. Ni damu ya Benson, ni familia yetu. Kweli? Akacheka na kunyanyuka. Inavutia. Kwa hiyo leo wewe ni mmoja unahitaji mbegu uliyoikataa, eti familia. Unakumbuka yale maneno yako, eti sihitaji uchafu? Nafikiri ungeachana na yale yote yaliyopita. Oh my God, hutaki kumwadhibu mtoto bila sababu yoyote. Ana haki zote za kukutana na baba yake na ndugu zake. Hautoweza kukutana na mwanangu, never. Sio kwenye ya maisha tu, hata baada ya maisha. Na kama unapanga kumpata mwanangu, ninachokushauri achana na hilo wazo. Hata ukitaka kuleta notice, tambua mimi sio yule binti uliyekuwa ukiniendesha. Kama unataka kunijaribu na kuja kwenye familia yangu, mimi nitakuja kwenu kwa kila kitu, na hiyo ndio ahadi yangu. Mama akacheka kwa dharau. Nilikuwa bize, unaweza kwenda. Mama kwa dharau, Mujisola, sihitaji mapambano, na kuamua kuondoka.
Huku nyumbani Maki anamwambia mama yake, nilishakwambia usiende ofisini kwake, hili jambo nitalisolve mwenyewe. Mama akamwambia, yule mtoto ni mjukuu wa kwanza kwenye hii familia, kwa hiyo hana haki yoyote ya kutuweka mbali nasi. Maki akamwambia mama, kwa hiyo unanilaumu mimi kuwa mbali naye baada ya wewe kunikataza kuwa naye? Nilikomba mama, nilikwambia nampenda yule Kim, nikakuomba umpe nafasi nyingine, lakini ulikataa. Ulimdhalilisha yeye na ukamdhalilisha mama yake. Nilikuwa nakulinda mwanangu, yule msichana hakuwa sahihi kwako. Kwa nini hakuwa sahihi kwangu? Nina kitu gani cha pekee mpaka kila mwanamke sio sahihi kwangu? Maki, ulikuwa mdogo, haukuwa muda sahihi wa kufunga ndoa, lakini ulishindwa kutumia busara. Ulimchukia Kimu na ulikuwa umtaki kabisa. Kwa hiyo ulitaka nifanye nini? Tukae chini tulaumiane na kumwacha abaki na mtoto, si ndio? Ni jukumu langu mama, nitalisolve mwenyewe, na kuondoka zake. Huku nyumbani kwa Kimu mlango unagongwa. Alipochungulia hapakuwa na mtu. Akafungua mlango na kukuta mfuko wa zawadi. Akaangalia huku na huku, hakuona mtu, na kuamua kuichukua ile zawadi na kusoma kikaratasi ili kujua kimetoka kwa nani. Kisha akaingia nazo zawadi ndani, akafunga mlango na kuziacha zawadi sebuleni. Asubuhi ipo kazini, mfanyakazi wake anakuja na ua na kumwambia, pokea zawadi yako. Kutoka kwa nani? Simjui. Akalipokea ua na kufungua kibahasha ili kujua limetoka kwa nani. Kumbe Maki ndio alimtumia. Aliposoma kadi imeandikwa, I hope this brightness your day. Kingine kimeandikwa, thinking about you. Did I do the mistake? Baada ya kusoma akarudishia kama ilivyokuwa na kumrudishia mfanyakazi wake, akamwambia kalitupe. Unasema kalitupe. Sawa bosi, na kwenda kulitupa. Usiku Maki akaenda mpaka kwa Kim. Kim alipofungua mlango akamuuliza, unataka nini? Akaangalia ndani kama kuna mwanaume na kumuuliza, tunaweza kuongea? Hapana, na kuomba Kim. Kim akamwangalia na kumwambia dakika mbili. Maki akaingia ndani na kumuuliza, tunaweza tukakaa? Hapana. Kwani kitu gani kitabadilisha mazungumzo? We zungumza tu. Akamwambia, nisikize Kim, tulifunga ndoa na sasa miaka 11 imepita. Oh shit, nilikuwa na kulinda, nilipigana kwa ajili yako, lakini ilishindikana. Kim nisamee, naomba urudi nyuma, nisamee sana kwa yote uliyopitia kwa sababu yangu, ila nipo hapa, naomba uwe wangu, hakuna nafasi, naomba nitimize majukumu yangu kama baba. Kweli eh? Nataka niwe naye, nataka nimjue. Kim akawa anamwangalia tu, nataka nifanye kama miaka iliyopita. Kim akamuuliza, umemaliza? Maki akamwambia, nipo hapa kukuomba niwe sehemu ya kuwa karibu na mwanangu, nisamee. Je, umemaliza? Na kuuliza umemaliza? Maana dakika mbili zimeisha. Kim, unafikiri kuja hapa kunipa maneno matamu, kunichangamkia na kunitumia vizawadi vyako utanisaulisha maumivu yote niliyopitia? Ulikuwa wapi nilipohitaji uwepo wako? Nilikupenda, nilikuchagua wewe, lakini nini ulifanya? Sikuiona tena sura yako. Nilitaka kukuambia juu ya mimba yangu, nilishindwa kwa sababu ya msimamo wa mama yako, hivyo nakuomba uondoke. Na hapa kweli sikujua kama una mimba yangu, hata ungejua ungefanya nini? Vipi, unahuzunika kukosa vyote? Jamaa akajaribu kubembeleza, lakini Kimu akakataa na kumwambia sitaondoka hapa mpaka utakaponisamehe. Kimu akamwambia sawa, unaweza kubaki. Maki akabaki sebleni. Kimu akija kumwangalia, Maki bado yupo. Asubuhi akamkuta amelala bado kwenye sofa akisubiri msamaha. Kimu akamwacha na kwenda zake ofisini. Alipoamka Maki akamfuata ofisini Kimu. Sekretari alipomwona akasimama, akajisemea moyoni, angekuwa baba wa mtoto wangu nisingemwacha, huyu kijana ni mzuri sana. Wakati anatafakari, Kimu akatoka na kumuuliza kwa nini umesimama hapa? Samahani, na kuingia ofisini. Maki akamwambia bado nakusubiri. Usiku Kimu akampigia simu mama yake na kumwambia Maki ananisumbua kuhusu mtoto. Mama anamwambia ina maana mama umesahau manyanyaso na mateso kutoka kwa mama yake?
Pia ana haki ya kumjua mtoto wake. Sikiliza mwanangu, yale yamepita. Nakumbuka Maki alikupenda, mliachana kwa sababu ya wazazi tu, ndio maana aliamua kukuoa kwa sababu anakupenda. Hivyo usimhukumu kwa makosa mama yake.
Kimu akachoka akamwambia nitakupigia simu baadaye mama. Huku Tola mchumba wake Kimu kachanganyikiwa, ikabidi ajipoze na alcohol. Wakati huo Habi naye anaingia na kumuuliza naweza kukaa? Unaweza. Alipokaa akamuuliza unaendeleaje? Habi, naweza kusema nilikuwa na hasira sana, lakini sasa zimeisha. Kwa nini imekuwa hivyo? Nimeachana na Kimu, siwezi kukubali kuwa nafasi ya pili, never, siwezi. Habi akawa anashangaa, akamuuliza vipi kuhusu wewe? Akamwambia bado niko na Mark, ila amefika mbali kuhusiana na mtoto wake. Nikwambie kitu, hata sijui kwa nini nimekuja hapa. Kiukweli najihisi nahitaji mtu wa kuzungumza naye, mtu atakayeelewa maumivu yangu. Tola akamwangalia na kumsogezea chuma. Abi akakiangalia kisha akamwangalia Tola, itakusaidia hiyo. Abi akakichukua chuma na kukiangalia na kupiga fundo. Kiukweli sikujua kilichotokea. Upande wa pili Maki anamuuliza kwa hiyo ulimwambia kuhusu mimi? Ndiyo, ni kweli, ni mwanao, unastahili kuonana naye. Maki akamwambia asante. Je, ungependa kuzungumza naye? Kwa nini? Kwa nini sionane naye? Haishi hapa, anaishi Kanada na mama. Kwa hiyo unaweza kuzungumza naye kupitia video call. Maki akafurahi. Ni mjanja sana, anapenda kuuliza maswali mengi. Nini amerisi kutoka kwangu? Ushawishi.
Kim akampigia simu mama yake. Mark akaweza kuzungumza na mwanawe Brian kwa mara ya kwanza. Akafurahi sana kupata nafasi ya kumuona na kuongea naye. Mwendo ukawa ni kuongea na mtoto tu. Akiwa nyumbani wanazungumza na video call. Alipomwona mama yake akampelekea simu ili aongee na mjukuu wake. Bibi akawa anafurahi sana. Mark akamwacha bibi yake, yeye akaendelea kuongea na simu. Bi mkubwa anafurahi huku akiona kama hakuwa sahihi kuvunja ndoa ya Mark na Kim. Kifupi mwamba akawa na furaha, hata mipango ya ndoa kasahau wala kumzingatia Abi. Mpaka Abi akawa anachukia, anaona kabisa hapa nakwenda kumpoteza mchumba wangu. Upendo wa mtoto ukafanya Mark na Kim wawe karibu tena, furaha ikarudi, chuki ikaondoka. Mark akawa anaenda mpaka nyumbani kwa Kim ili aweze kuongea na mtoto na mtoto ajue baba na mama wako pamoja. Ila ninavyoona kwa akili yangu ya D2 kuna kitu kinakwenda kutokea. Baada ya mazungumzo marefu na mtoto, Mark akamwambia Kim, nimekumisi sana, nadhani wakubwa mmeelewa anachokitaka Mark. Ila Kim akamkazia Mark, ila macho yake yanaonyesha anautaka, ila maneno yake yanakataa. Sijui Mark atajiongeza, kikweli sijajua kilichotokea. Usiku Mark akaandaa meza yenye maua na wine pembeni na kumkaribisha Abi. Abi anamuuliza kuna nini? Mark anamwambia naomba ukae. Abi alipokaa akamiminia wine na yeye akajimiminia. Abi hajui kinachoendelea. Mark akamwambia najua hili ni ombi gumu na ninajua kilichotokea wiki chache zilizopita. Ningependa kuomba msamaha na tuishi kama ilivyokuwa mwanzo. Abi akanywa glasi ya wine na kumwambia samahani pia. Mark akashangaa, samahani kwa nini? Nilala na Tola. Mark akastuka, umefanya nini? Vipi? Kwa nini wewe unashangaa? Unafikiria nini? Ulitaka niwe nimekunja mikono yangu tu na kuangalia ukilala na mwanamke mwingine. Kulala na nani? Mimi na Kim ni marafiki tu na wazazi. Apia kama hujalala naye. Sijalala naye. Acha uongo, huo ni uongo, unaongopa Maki. Abi akakasirika na kuamua kuondoka zake, akimwacha Maki akijiuliza huyu mwanamke mweu nini? Huku Kim anamuuliza ameachana na wewe kwa nini? Au sababu ni mimi? Sio kweli, tatizo ni nini? Amenitaka nichague kati ya mtoto au yeye. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Pia ametembea na Tola. Tola yupi huyo? Huyo huyo unayemjua. Kweli? Kim akachoka. Maki akachukua fursa hiyo kumbembeleza Kim warudiane kama zamani na waweze kumlea mtoto pamoja. Kesho yake Maki akaenda nyumbani kwa Kim na zawadi kibao kwa kumwomba waweze kutoka out, wakafurahia mapenzi mapya. Wakatafuta sehemu nzuri yenye garden na kufurahia mapenzi upya, wakizungukwa na matunda, wine na udambu wa mapenzi. Maki akamsurprise Kim kwa kumnunulia gari mpya miaka mbele kama anayotembelea Chief Goodlive, ili kuonyesha jinsi gani yuko tayari kwa lolote. Hiyo yote kwa ajili ya mpenzi wake na mwanaye. Na mwisho kabisa Brian aliporudi kutoka Canada akamfanyia surprise ya kumwalika kwa ajili ya dinner. Alipofika Kim akasurprise. Brian akamkimbilia bibi yake. Mark akapiga goti na kutoa pete. Kim akasogea taratibu mpaka alipo Mark. Mark akamuuliza, would you marry me? Kim akafurahi na kumwambia nimekubali. Kim amekubali awe mpenzi wake tena. Na huo ndio mwisho wa hii movie inaitwa Fire and Ice. Je, single mother unaweza kumuona ukawa na amani? Weka komenti yako hapo chini. Ila usisahau kusubscribe, kulike na comment channel yetu ya Africanflix, The House of Recap.